Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika somo hili zuri la wakati mwingine. Uko na mimi Pastor Michael Mtokambali, na leo tutakuwa na somo zuri sana ambalo ninatamani tujifunze, ambalo litatusogeza karibu kabisa na msalaba wa Kristo. Na somo hili linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ile ya 4 na soma ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Inasema hivi: Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Somo linasema kuanza historia mpya na Mungu. Kuanza historia mpya na Mungu. Ninakuomba ufumbe macho yako pale ulipo, tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu tunapojifunza maandiko haya. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, tunatamani tukusikilize sasa. Kwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati, ni kitabu ambacho kilikuwa ni muhimu sana kwa taifa la Israeli, kwa sababu ni kitabu ambacho kama kinavyoonekana ni Mambo ya Nyakati. Ni kitabu ambacho kilikuwa kina rekodi ya matukio na kumbukumbu za mambo mbalimbali yaliyotokea katika taifa la Israeli. Na ndio maana wakati fulani hata ukisoma utaona ni kama inarudia yale ambayo yamezungumzwa kwenye Samueli pamoja pia na kwenye kitabu cha Wafalme. Ni kitabu ambacho kilikuwa ni cha kumbukumbu za taifa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitabu ambacho ni muhimu sana na ni kitabu ambacho kilikuwa ni kizuri na cha msingi katika taifa hili la Israeli. Na leo tutajifunza habari fulani. Na katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati, ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, hiki kinaweza kugawanyika katika sehemu mbili. Ukiangalia sura ya kwanza mpaka ya 9 inazungumzia uzao nasaba, genealogy. Genealogy ni nasaba, uzao. Kwa sababu ilikuwa ni kitabu cha kumbukumbu ya taifa. Kwa hiyo walianza na kuorodhesha uzao wa taifa tangu Adam, maana walikuwa ni taifa ambalo limeteuliwa na Mungu. Kwa hiyo uzao wao waliutrace back kutoka kwa Adamu kabisa, waliuchimbua kutoka kwa Adamu kabisa, mwanadamu wa kwanza. Na ikaleta hapo wakataja koo zile, wakubwa wa koo, si kila mmoja alikuwa, lakini koo zile na wakubwa wa koo mpaka wakati huu hichi kitabu kilipoandikwa. Na kwa sababu sura ya kwanza mpaka ya 9 inazungumzia habari za genealogy, pia hata nasaba, pia hata hii sura ya 4 nayo pia jambo ambalo tunakwenda kuliangalia lipo katika huo mlolongo wa kuzungumzia wazaliwa na watu ambao walipata kuishi katika taifa hili la Israel. Na katika ile sura ya 4 mstari wa 9 hule unazungumzia habari za mtu mmoja anayeitwa Yabes. Ukiangalia huku kwenye tangu sura ya kwanza mpaka ya 4 na mafungu mengine inazungumzia huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, na huyu akamuoa huyu akamzaa huyu. Inaenda kwa trend namna hiyo. Lakini inapofika kwenye mstari huu wa 9, inazungumzia kitu fulani ambacho ninatamani tujifunze mimi na wewe. Ni kitu ambacho ni kizuri ambacho kinasogeza karibu na Mungu. Inasema, nitairudia tena, inasema naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabes akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. 9 inasema huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ukiangalia hapa unaona kwamba ingawa Biblia haizungumzi habari nyingi kuhusu huyu Yabes, lakini kwa tafsiri hii na kwa jinsi anavyoelezewa hapa, unaweza ukapata kitu fulani kwa ajili yake ambacho natamani pia tujifunze. Inaanza inasema kwamba naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Kwa hiyo ina maana kwenye picha inayokuja katika akili ni kwamba Yabes anatoka katika familia ambayo ndugu zake wanadharauliwa, ni watu wa kudharauliwa. Maana hana heshima kuliko nduguze. Kwa hiyo unaona kwamba Yabes maisha yake ya hapo nyuma kidogo hayakuwa vizuri. Hakuwa ni mtu ambaye anatoka katika background nzuri. Lakini inazungumzia, inasema kwamba na mamaye akamuita jina lake Yabes akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Na pia hata jina lake linabeba kitu fulani. Mamake anasema kwamba nalimuita Yabesi kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Na ninasema kwamba huzuni ambayo inazungumziwa hapa, sishawishiki kusema kwamba ni huzuni ile ya uchungu wa uzazi. Kwa sababu kama ingekuwa ni huzuni ya uchungu wa uzazi, basi hili jina lingekuwa ni maarufu sana kwa Israeli. Hata huko tulipoangalia kuna majina mengine yanarudia, hata ile nalo lingeonekana. Lakini anaposema nilimzaa kwa huzuni, ina maana kuna wakati fulani mgumu ambao mama yake aliupitia, yaweza kuwa wakati wa mimba ya Yabes. Kwa hiyo anapokuja kuzaliwa, anapokumbuka zile changamoto zote, akasema hapana, huyu mtoto kwa kweli nitamuita Yabesi, maana nilimzaa nikiwa na huzuni. Unaweza kuona pia hata kuzaliwa kwa Yabesi nako pia kulikuwa ni changamoto, kulikuwa na shida. Kulikuwa na shida sana. Lakini pia anasema kwamba ukiangalia pia hata kwenye ombi lake Yabesi utaona kwamba utaona kwamba kuna kitu ambacho kipo katika familia yake. Kwa sababu anasema ombi lake anasema kwamba na huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Anasema ungenizidishia hozi yangu. Na hozi kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno territory. Territory ni eneo la kijiografia. Yaani kwa lugha rahisi ni rahisi niseme kwamba ni ardhi. Kwa hiyo ungenizidishia ardhi yangu. Kwa hiyo zamani. Kwa hiyo ina maana ni kwamba hata ardhi yaweza kuwa hii familia ilikuwa hainayo, au kama ilikuwa nayo basi ilikuwa ni kidogo. Na tukumbuke kwamba Israeli wakiwa wanaingia katika nchi ya Kanani, walikuwa wakiingia katika nchi ya ahadi, Mungu aliwapatia aligawa hizi ardhi kwa kila kabila. Na hao wakuu wa makabila wakagawa katika familia. Kwa hiyo kila mahali walikuwa na ardhi yao. Lakini Yabesi anaomba kwamba Mungu anizidishie ardhi yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa na labda upotevu hapa wa ardhi ambao walikuwa nao kama hii familia. Kwa hiyo unaona kabisa Yabesi hakutoka katika familia ambayo ni familia nzuri. Hakutoka katika familia ambayo ni familia yenye kustahimilika. Lakini pia kitu kingine ambacho ninakishangaa kwa Yabesi, Yabesi hajatambulishwa wazazi wake. Baba yake hayupo. Wengine huku wanaelezewa kwamba huyu alimzaa wale wakuu wa ukoo, hususan wale wazazi. Walikuwa wanasema huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, kwa sababu walikuwa wanaheshimu sana watu wa kiume kuliko wa kike. Kwa hiyo watu wote wanatambulishwa kwa majina ya baba yao, kwa jina ya baba zao. Lakini hapa Yabesi haonyeshwi baba yake. Kwa unaweza ukaona kwamba uzazi wake huyu alizaliwa kwa namna gani. Unaweza kuona kwamba ni picha fulani unayoipata kwamba hakuwa na maisha mazuri huyu Yabesi. Lakini pia hata mama yake nayo pia hatambulishwi kwa jina. Anasema mama yake akamuita Yabes, maana anasema nalimzaa kwa huzuni. Hata jina la mama yake nalo pia halipo katika kumbukumbu hizi. Kwa unaweza kuona ni familia, anatoka katika familia ambayo si familia yenye umaarufu sana. Ni familia ambayo ilipoteza ardhi. Ni familia ambayo ilipoteza heshima. Hata ndugu zake walikuwa ni watu wa kudharauliwa. Sijui walikuwa na tabia mbaya, sijajua walifanya jambo gani familia hii hata wasiheshimiwe katika taifa, ila akaheshimiwa tu Yabes. Familia inatambulishwa kwa jina la mtoto. Wakati ukiangalia huku kwingine utaona kwamba hata wengine walitoka Misri, wakaja Misri wakaolewa na wakaoa Israeli, nao kwenye majina yao ya kumbukumbu za taifa wapo. Lakini Yabesi kwenye kumbukumbu hayupo na wazazi wake hawapo. Na ninaamini ya kwamba hizi kumbukumbu zilitolewa pia kwa msajili mkuu wa taifa. Maana ilikuwa ni kitabu cha kumbukumbu za taifa. Kwa hiyo ina maana taarifa zake zinazoandikwa ni taarifa ambazo ni nzuri na ambazo zimekuwa approved, zimethibitishwa katika taifa. Maana mwandishi pekee hawezi akatoka kutoka Adamu na ukoo wote hapo mpaka wakati wake. Ilikuwa ni ngumu, ni lazima ninaamini kwamba alikwenda katika hekalu. Maana Israeli ilikuwa na utaratibu kwamba akizaliwa mtoto basi wanampeleka kwa kuhani na kuhani anamsajili. Kwa hiyo hizi taarifa ni kumbukumbu, ninaamini ni kumbukumbu kutoka kwa msajili mkuu wa taifa la Israeli. Lakini ukoo huu wa Yabesi, baba yake haonekani na mama yake naye pia hatambulishwi kwa jina. Yabesi anatoka katika background mbaya, background ambayo haina heshima katika jamii, background ambayo ina matatizo. Wakati napitia hili somo, msomaji mmoja wa Biblia aliandika akasema kwamba akasema labda baba yake Yabesi alifanya jambo fulani ambalo lilikuwa ni kinyume na maadili ya taifa. Basi akafutwa kabisa hata katika kumbukumbu za taifa, maana amefanya jambo ambalo kinyume kabisa.
Yaweza kuwa nasema hata mama yake pia naye pia kwa sababu hakuishi vizuri hapo na jamii. Yaweza kuwa hayo ni maoni ya hao watu, lakini ninachotamani nikwambie ni kwamba maisha ya Yabesi hayakuwa ni maisha yaliyo safi. Familia yake ilikuwa ni ya kudharauliwa. Wazazi wake nao wanasema ya kwamba nao walidharauliwa, hawakuwa na sehemu. Kwa hiyo ninajaribu kuvuta picha maisha ya Yabesi. Yabesi anatembea, kwa hiyo kila anapotembea watu wanamuita huzuni, huzuni, huzuni. Maisha yake yanabeba, jina lake linabeba kabisa, ninashawishika kuona kwamba inabeba kabisa na maana halisi ya maisha anayoishi. Maana ndugu zake hawaheshimiwi katika jamii, lakini wazazi wake nao hawapo kwenye kumbukumbu za taifa. Na jina lake ni Huzuni. Kwa hiyo ninamuona Yabesi kila anapopita hata watu wanamuita Huzuni. Na wanapomuita Huzuni hata wanasimuliana kidogo story kwamba huyu unajua mama yake alimzaa akiwa na huzuni. Alikuwa na jina baya kabisa katika jamii ile, jina la Yabesi, jina la huzuni lisilokuwa jina zuri. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na background nzuri. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na familia ambayo inatambulika. Lakini Biblia inasema sura ya 9 mstari wa 9 inasema naye Yabesi anasema mstari ule wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Sikiliza, Yabesi japokuwa alikuwa anatoka katika background mbaya, lakini Yabesi anasema akamlingana Mungu. Wengine tunashindwa kumtumikia Mungu, tunashindwa kutembea katika sheria za Mungu eti kwa sababu labda background yetu inakuwaje, mbona wazee na hatujawahi kufanya. Yaani unapotazama ukoo wenu, unapotazama background yenu, unaona hivi ni kweli ninaweza kutumika huko. Lakini Yabesi akamlingana Mungu. Sikiliza, katika mafanikio yote unayoyahitaji ni lazima ukubali kumlingana Mungu. Na kumlingana Mungu ni kukubali kufuata mapenzi yake. Kwa hiyo Yabesi japokuwa ndugu zake walikuwa ni wa kudharaulika, japokuwa wazazi wake nao sifahamu sana habari zake, lakini wanaonekana ni watu ambao hawakuwa pia na heshima katika jamii, lakini Yabesi akachagua kusimama upande wa Mungu. Ninachompendea Yabesi ni kwamba Biblia haisemi kwamba alianza kutafuta ni nani alikuwa na uadui na baba. Hakusema kwamba hivi ni nani alikuwa msajili mkuu ambaye aliapprove jina la baba kufutwa. Hakusema kwamba hivi ni nani alikuwa na ugomvi na mama. Hakusema kwamba hivi mama akiwa ananizaa mimi uchungu gani aliupitia, ni nani huyo alisababisha uchungu. Hapana, hakufukua makaburi ya ndani na ndani na ndani, lakini akasema mimi ni kama Yabesi, hata kama nina huzuni ninatamani kumlingana Mungu. Na Yabesi akamlingana Mungu. Unapotaka mafanikio ya namna iwayo yote, mlinganie Mungu. Hakuna uchawi katika mafanikio. Mafanikio yaliyo halisi na ya kweli yanatokana na kumlingana Mungu pekee. Yabesi akachagua kuanza historia mpya pamoja na Mungu. Sikiliza ombi la Yabesi. Yabesi akasema, anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu, mstari wa 10 wa Israeli, akisema lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Yabesi akaamini kwamba baraka zote zinatokana na Mungu. Wengine wanahisi kwamba hata huko mbali na mahali tunaweza kupata, lakini baraka ya kweli na halisi yanatokana na Mungu. Yabesi akakiri ya kwamba hata katika dhiki yangu, katika shida zangu, katika changamoto zangu, ila ni lazima nimlingane Mungu, na baraka pekee anazozitoa ni Mungu. Anasema lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Sikiliza, Yabesi alikuwa ni ambitious. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye anafikiria mbali. Anamuomba Mungu si kitu cha kitoto kitoto. Anamuomba Mungu kwamba ungenizidishia hodhi yangu. Na nilipokuambia kwamba Biblia ya Kiingereza imetumia neno territory. Territory ni eneo la kijiografia au ni ardhi. Sasa ili ombi naweza nikasema kwamba lilikuwa ni gumu kwa sababu Israeli wakiwa wanaingia katika nchi ya Kanani, Mungu aliwaagiza Musa na Haruni ya kwamba alimwagiza Haruni kwamba awagawie watu zile koo zile zote, awagawie ardhi, na wale wakuu wa ukoo wakagawa kwenye familia. Kwa hiyo kila ardhi ilikuwa occupied tayari, ilikuwa tayari na mtu. Lakini Yabesi anaomba ombi kwamba nizidishie hodhi yangu. Yabesi najaribu kumtafakari, alikuwa ni mtu ambaye ana focus mbali. Yaani hata kama anaona kabisa kibinadamu haiwezekani, lakini anapeleka kwa Mungu.
Wengi tumekuwa tuna maombi ambayo tunamlimit Mungu kwamba kwa kweli kwa hili, lakini nikiangalia kwa mazingira haya, hapana, siwezi nikaliweza. Lakini Yabesi anasema hivi, akamlingana, akaomba, nizidishie hodhi yangu. Ni nani leo ambaye anasema kwamba ana maombi kama hayo, ya kwamba hata pale ambapo unaona kabisa kwamba hapa kwa kweli kwa akili yangu siwezi, unamshirikisha Mungu kwamba Mungu, ninatamani hili ulifanye. Yabesi akawa ni ambitious, hakufikiria habari za nyuma, hakufikiria habari za background yake mbaya, hakufikiria habari za yeye kuitwa huzuni mtaa mzima, hakufikiria habari za yeye kuitwa mtu asiyefaa, lakini akaamua kuchagua kukaa na Mungu na akapeleka maombi yenye nguvu kwa Mungu, zidisha hodhi yangu. Ninaipenda hii imani ya Yabesi. Anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Akaomba mkono wa Mungu uwe pamoja nami. Yaani kuwa mkono wa Mungu ni kwamba anatamani kuongozwa na Mungu. Wengi hatutamani kuongozwa na Mungu. Katika maombi ambayo wengi tumekuwa tuyaombi ni kuongozwa na Mungu. Kila siku tunapoomba ni habari ya chakula, tunapoomba habari ya mafanikio, lakini habari ya kuongozwa na Mungu, kutembea na Mungu, wengi tumekuwa tumepuuzia. Yabesi akasema ili niweze kumaintain hiki ninachokipata ni lazima nitembee na Mungu. Na baraka za Mungu anapokupatia, kama hutatembea naye, unaweza kukuta wakati fulani baraka hizo zinapotea kwa namna fulani. Tembea na Mungu kama Yabesi. Inasema nawe ungenilinda na uovu. Yabesi akajua anaishi katika ulimwengu ambao watu wamepotea. Anajua aliishi katika ulimwengu ambao watu ni waovu, lakini anaomba ombi kwa Mungu ya kwamba ungenilinda na uovu. Yabesi ombi lake ni kulindwa na uovu. Ni wangapi wanatamani kumwomba Mungu awalinde na uovu? Tunapoona maovu ambayo yanatokea, ni ombi lako linafanana na Yabesi. Anasema ili usiwe kwa huzuni yangu, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu naye ni Mungu mwenye upendo. Mungu wetu ni Mungu mwenye baraka. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Kwa sababu alisikia ombi la Yabesi. Sikiliza, hakuna ombi ambalo la mtu mwaminifu wa Mungu, Mungu asilisikie. Wengine tunapotafakari maisha yetu ya nyuma, tunapoangalia mbona sasa mimi familia yangu yote hakuna mtu ambaye alikuwa na mtu wa dini. Hivi mimi kweli nikianza kuwa mtu wa dini hapa nyumbani atanionaje? Hivi kweli mimi naweza nikuwa mchungaji? Hivi ni kweli familia yangu yote hakuna mtu aliyewahi kufanya biashara? Hivi mimi nikifanya biashara, yani tunafufua makaburi. Hivi familia yangu ni kweli hakuna hata mtu aliyewahi kuajiriwa serikalini? Hivi kweli mimi naweza nikaajiriwa kwa serikali? Katika familia yangu yote mimi hakuna mtu ambaye ameshawahi kuwa doctor, ameshawahi kuwa profesa. Hivi ni kweli naweza kuwa profesa? Katika maisha yangu mimi hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya mradi mkubwa ukafanikiwa. Yaani tunaangalia nyuma na nyuma na nyuma. Sikiliza, Yabesi hakuangalia background yake, hakufufua makaburi yaliyofufuka kwamba babu na bibi na bibi walifanya nini. Akatamani kuanza upya na Mungu. Na Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye upendo, mwenye rehema, wala hakuangalia background ya Yabesi. Mungu akamlingana, na anasema Biblia inamaliza kusema kwamba naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unapotamani kuanza upya na Mungu, unapotamani kuacha background iliyokuwa huko nyuma mbaya, unapotamani kuanza pamoja naye, Mungu ni mwaminifu hata kukupatia kile unachokihitaji. Ila shida imekuwa ni kwamba watu wengi tunabaki kama tulivyo kwa sababu hatutamani kuanza historia yetu na Mungu. Bado tunakuwa na historia za zamani na historia za kale, historia za mababu na mababa. Na kwa nini usianze historia yako na Mungu? Vile ulivyo, unachowaza moyoni mwako, kwa nini usikiingize kwa Mungu? Na Mungu nakuambia ni mwaminifu, atakufanikisha. Wengine wanapoangalia background yao, mbona mimi ni mdhambi sana? Mbona baba yangu alikuwa naye ndiyo mwenye klabu, mmiliki wa klabu hapa? Baba yangu alikuwa ni nani na nani? Sikiliza, Mungu alikuumba wewe peke yako. Na ndio maana hata kwenye kufa tunakufa tofauti tofauti. Hakuna familia fulani, na hata kama ikafa familia yote wanazikwa tofauti tofauti. Sikiliza, siri ya mafanikio na siri ya ushindi ni kuelewana na Mungu. Ninapenda wimbo fulani wa waimbaji hawa wa Ellen Singers. Ninapenda uimbaji wao. Wanasema kwamba siri ya ushindi ni kuelewana na Mungu. Yaani chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu wako. Ninakupendekezea huyu Mungu katika wakati huu. Hebu futa ile background yako ya nyuma. Hebu futa zile unazoziona kama laana kwenu. Hebu futa mawazo yale kwamba baba yangu mimi ni mkulima tu. Hebu futa mawazo yale kwamba mimi kwa kweli familia yetu hakuna aliyepata elimu ya juu.
Hebu futa zile akili ya kwamba hakuna aliyefanikiwa kwetu. Hebu futa ile akili kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa kiroho katika familia yetu. Anza upya na Mungu, na Mungu yupo tayari kukusikia. Yabesi akamlingana Mungu na Mungu akawa pamoja naye. Kwa nini usianze upya pamoja na Mungu? Kama ni tamanio lako na wewe pia kuanza upya pamoja na Mungu kama jinsi Yabesi alivyoanza pamoja na Mungu, nikualike tunapoenda kuomba ombi hili. Najua wakati fulani pia uliomba wakati fulani, hata ukashirikisha watu wa kuombea, ukasema niombeeni, niombeeni, lakini bado umeona hali ni ile. Sikiliza, shida ni hapa, bado hapajabadilika. Watu ni bado akili haijabadilika. Yabesi alikuwa na akili, akawaza mbali, akaomba ombi gumu kwamba nizidishie ardhi, lakini Mungu akamfanikisha. Ninatamani nione mtu fulani, natamani nimsikie mtu fulani ambaye ambaye ni ambitious, naye anawaza mambo makubwa kama Yabesi. Mungu aliyefanya kwa Yabesi hata leo hii yupo, na ndiye Mungu huyu ambaye ninazihubiri habari zake, na yupo tayari kuanza upya na Mungu. Na ndio maana somo hili nikasema kuanza upya na Mungu. Anza upya na Mungu, futa habari zote za huko nyuma. Mungu yupo tayari kuwa pamoja nawe na kukuongoza. Kama ni tamanio lako rafiki yangu, fungua moyo wako tunapoomba pamoja sasa. Tamanio lako lile la moyoni kabisa kwamba ninatamani nifanye jambo hili, nifanikiwe katika jambo hili. Lakini kufanikiwa ni pamoja na kuwa na Mungu. Si mafanikio tu na kutorokea mbali, ni kufanikiwa na kuwa pamoja na Mungu. Kama ni tamanio lako kabisa kwamba mimi ninatamani niwe na Mungu na nipate mafanikio haya, nikualike tunapoomba sasa. Fungua moyo wako tunapoomba. Basi fumba macho yako tuombe. Haleluya Mungu. Asante kwa ajili ya habari hizi njema unazotupatia. Kumbe hata pale hali zetu za nyuma zinapokuwa ni mbaya, kumbe Mungu unaweza ukaanza pamoja na sisi. Sasa kuna msikilizaji wangu hapa ambaye amesikia na mtazamaji wangu ambaye anasema kwa kweli mimi ninapotazama somo hili najiona kabisa mimi ni Yabesi wa leo. Baba wa mbinguni, hitaji la moyo wake unalifahamu. Nenda kamtimizie haja za moyo wake. Anapoanza upya pamoja nawe, ukaondoe changamoto zile za nyuma, fungua akili yake aone fursa, hatimaye akapate kufanikiwa kimwili na kiroho. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu sana na utalifanya hili. Tumeomba kwa imani kubwa, ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana. Asante.